Mi nimekuja nikuulize, mume wangu alikuja huku,
Alikuwa na bi mkubwa. Kwa hiyo umetembea kote huko ukajua kabisa moja kwa moja mume wako utamkuta hapo.
lakini maelekezo niliambiwa yuko hapa.
Aliondoka toka jana na Binyamlali. Kwa hiyo hata mimi pia sikurudi nyumbani, kwa hiyo sijui yuko wapi mume wako.
Yaani unajua kuna muda mwingine mimi ni mwanaume lakini nashindwa kukaza, najikuta hadi machozi yanakuwa yananitoka. Nashindwa kukaza kwa sababu ninayopitia ni magumu sana. Lakini mimi nadhani leo ndo nimegundua kwamba wewe Umiko ni ndugu yangu wa damu, wewe ni mwana. Kwa sababu busara zako na maneno yako inadhihirisha tosha unataka kuimarisha ndoa yangu ili ndugu yako nirudiane na mke wangu kama ilivyokuwa zamani. Mimi nadhani nifuate ushauri wako kwa sababu hata mara nyingi sana mgonjwa anapokuwa anaumwa ajuagi dawa anayoiponaga. Maana huyu atasema bwana, chukua mnyonyo sijui kunywa, huyu atakwambia atachukua mavi ya kuku yatwange kunywa, lakini kwa sababu muda huo wewe unaumwa utakunywa, baadaye unakuja kupona, hujui kitu ambacho kimefanyaje kimekuponesha. Kwa hiyo mimi ndugu yangu nafuata mawazo yako. Umeona bwana, mganga dawa yote atakayoniambia nifanye nitafanya, ila sasa mtaalamu gani nitakayempata mimi akawa ukweli, na hapa kuna mtaalamu gani? Maana mtaalamu pia naye anataka kula, ataendapo ataniambia kuku, ataniambia mbuzi, sina hiyo fedha, nafanyaje?
Waganga wa vijijini sio kama wa mjini. Unajua huku anaweza akakusaidia kwa moyo safi tu, kwa sababu yupo kwa ajili ya kazi. Hata mazingira yenyewe utakavyoenda utaona kabisa huyu yuko serious. Kwa hiyo anaweza akakusaidia kwa namna moja au nyingine, shemeji akatulia na ndoa yako. Kwa sababu ninavyomuona yule, yule kuna kitu, yule sio yeye. Inawezekana kweli ni matatizo ya kibinadamu, hajalogwa, hajafanya lolote, lakini mganga bado kuna zile dawa za mvuto, si unaelewa kwamba sasa kwa sababu ashakushinda kikawaida, akashabadilika tabia, akashabadilika roho, anaweza akakusaidia dawa, yani kwamba sasa ambadilishe ile akili yake akupende.
Sasa ndugu yangu, yani kila unavyoongea nakosa ujasiri, najikuta nalia tu.
Kaza mwanangu, kaza, najua maumivu nawapatia.
Sawa basi, mimi nafikiri hiyo nzuri, hiyo nzuri, hiyo imenyoka. Mimi nadhani nifuate wazo lako hili.
Unakumbuka kule tuliendaga kwenye site na kina Kiduku? Wewe ukifika pale ile site ya pili yake, achana na hii ya kwanza. Sisi tulikuwa ya kwanza hapa. Kwa mbele kule kulikuwa na miti miti ile kama kanisa fulani hivi, miti miti ile inajengwa ile, tukasema ile ni kanisa gani, sijui ni msikiti wa miti miti hivi. Sasa ukifika pale ukiulizia pale ndo unafika, sababu sio mbali na pale.
Vipi hapo kwanza?
Bana safi vipi?
Safi, alafu mbona unapita mbali mbali?
Sasa ndugu yangu, kwani mimi tuna ugomvi?
Hamna, vipi sasa?
Samahani ndugu yangu, naomba muda wako kidogo na mazungumzo na wewe.
Muda wangu unalipiwa na kudai.
Hilo nalifahamu. Hilo nalifahamu vizuri sana. Ila kwa jambo hili nahitaji tuongee kama wanaume, na hili jambo nahitaji tuwe wazi, tuongee ukweli wenye kueleweka. Si umenielewa ndugu yangu? Mimi bwana, kuna jambo nalisikia hapa kijijini kwamba wewe na mke wa Mbwembwe kuna jambo ambalo linaendelea. Hivi nahitaji kujua kutoka kwako ili jambo lina ukweli wote.
Yaani sasa hivi naona mshakuwa washenga wengi sasa. Maana yake ni kwamba mshenga ni dalali, si ndio? Kwa hiyo mmeamua mtumane. Ila wewe shida inakupitia mbali. Yaani kama ni mkondo wa maji, unapita sehemu yake, wewe unaenda unauhamisha unaupeleka nyumbani kwako. Mwisho wa siku unakuta nyumba hamna. Sasa unanitafuta mimi shari. Na hili basi sasa litakukuta.
Hivi ndugu yangu, Katika jambo hili nao nitakuleta tena ushari. Eh? Ili jambo la kuongea kama wanaume tutaki kujua ukweli uko wapi. Unataka tena kuleta ushari ndugu yangu. Hili jambo litakupeleka wapi?
Huo muda wa kunitafuta mimi, ingetakiwa mkae chini na shemeji yenu muyazungumze na waambie tatizo limetokea wapi. Sasa hii shida uliyoitafuta leo mzee inakukuta. Njoo hapa. Sogea. Sogea hapa. Asa nyie naona mnanitafuta la rohoni. Nyie si madalali. Hata sikia. Mimi sasa hivi kitakachowakuta ni hiki tu mzee. Mtu akiongea masuala ya kizembe na jina mlima. Umesikia? Na leo hili ni dogo na ukirudia, oya, tutaonana wabaya. Na sasa hivi kinachofuata ni bega geto. Tumeelewana?
Odi. Sasa hizi.
Salamu. Shida iliyokuleta?
Samahani, nilikuwa nyumbani kwenu. Nimefika nikakuta hampo na nikajua moja kwa moja utakuwa huko. Mimi nimekuja nikuulize. Mume wangu alikuja huko?
Alikuwa na bibi mkubwa. Kwa hiyo umetembea kote huko ukajua kabisa moja kwa moja mume wako utamkuta hapa.
Lakini maelekezo niliambiwa yuko hapa.
Aliondoka toka jana na Binyamlali. Kwa hiyo hata mimi pia sikurudi nyumbani, kwa hiyo sijui yuko wapi mume wako.
Sawa, sio atakuwa ameelekea wapi?
Nenda.
Aya, asante.
Mganga Mwaga Mwaga, nimekuja kwako hapa kutokana na changamoto zangu za kibiashara. Manake mara kwanza nilikuwa napata mzunguko vizuri tu, utakuta naenda kwenye biashara zangu narudi laki, 70,000, 50,000, kawaida sana. Kwa wakati wa sasa hivi nikiingia kwenye biashara zangu nakuta narudi na shilingi 7,000, 5,000. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba mzunguko wa kibiashara umebadilika sana.
Sawa kijana, nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana. Ngoja nikupe dawa. Hii dawa nayokupa ni mvuto. Namba hiyo. Unaionaje hiyo dawa?
Tamu sana.
Dawa tamu. Sawa. Inatakiwa nikupatie dawa. Ukitoka hapa nenda ukaoge mchana ukiwa uchi. Sawa, kabla ya kula kitu chochote, kwa sababu nimekupa dawa ya mvuto wa kulamba. Na hakikisha unanuia maneno kwamba asali ni tamu. Nataka wateja wangu maneno yangu yawe matamu kama hii asali. Sawa, utafanikiwa kijana wangu. Zingatia. Na hapo unapoenda kuoga hakikisha iwe njia panda, ili uweze kuwapata wateja wote.
Wanaotokea huku, wanatokea huku, kaskazini, magharibi, mashariki na kusini. Sawa kijana, nadhani umenielewa vizuri. Umenielewa vizuri. Sawa kijana wangu, nenda, zingatia masharti yangu, utafanikiwa kijana.
Dogo, kama tulivyoongea, kuna dili nataka nikupe. Na hilo dili ni kubwa. Sawa. Ila hapa hivi kuna dili dogo kwanza ili nikujaribu na nguvu kiasi gani. Nimetoka kwa mke wa mwenyekiti huko, mimi nina hela.
Ah, una hela?
Hela ninayo.
Ah, dili tunafanya kaka. Tunafanya dili. Niko tayari mimi.
Sasa sikia. Mimi hapa nina mitikasi yangu. Nataka nirekebishe kwanza, nikishamaliza twende pale site kwake pale. Kuna kazi pale tukaipiga.
Sasa nipe advance kwanza, nipe advance.
Ah, advance. Shika. Shika hiyo.
Ah. Sasa mwanangu, heshimu buku mwanangu.
Sasa hiyo sio advance. Hiyo nimekulipa hela ya kazi. Hatudaiani.
Ah.
Kwanza hivi mimi ndio nakudai wewe.
Unanionea ndugu yangu. Sasa buku ndo ulipaji gani huo? Ah, sasa madili mengine utafanya kweli?
Nafikiri tumeelewana. Nazunguka, baadaye tukutane site. Kwanza tembea. Na wale wako sitokee. Ni ile ile kauli yetu, bega geto. Tumeelewana nafikiri. Maana mnaona uhuni ni tatu. Oya, ule urembo tu. Wao ni tupo huku. Nimetokea Ouagadougou video kochi. Gaza ndogo, Arusha moja hiyo. Mererani wananijua. Walongido kote huko mishazunguka. Asole wako zingue. Leta noma uone. Nitakuonyesha. Asa baadaye usitokee.
We Mwamvita, mbona polini sasa hivi?
Kwa nini? Kuna mtu namsubiri ndugu yangu hapa.
Wewe kuna mtu namsubiri maeneo haya polini peke yako Mwamvita? Kwema lakini?
Kwema. Hata hivyo ndugu yangu, samahani. Sikurudi tena msibani.
Ni sawa, hamna shida. Sawa. Vipi lakini uko sawa? Maana kipindi unatoka msibani pale ulikuwa unaonekana kama haupo sawa. Unaendeleaje?
Bega langu hili waga linanisumbua. Sasa tulikuwa tumekaa pale tunaongea ongea na mzee kama alivyokuwa anaongea, basi ghafla tu nilijisikia vibaya sana, waga na shida ya bega hili na waga linanisumbua, ndio maana nikaamua tu bora niondoke nyumbani.
Linakusumbuaga siku zote?
Waga linanisumbua siku zote sana hili bega.
Ah. Basi sawa, mimi nilikuwa nimetoka zangu hivi naelekea nyumbani. Sasa mimi acha niondoke.
Haya, wewe nenda, mimi na kuna mtu namsubiri hapa.
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi Vinashika hatamu, oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini.